Mimi nimefika hapa leo kwa malengo makubwa mawili. Kwanza ni kuja kujitambulisha kwenu mkiwa kama wananchi wa Temeke ama watumishi wa kampuni yenye makazi katika wilaya ya Temeke. Ni jana tu ndio nimefikisha mwezi mmoja toka nianze utumishi wa ukuu wa wilaya baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuniamini na kunituma nije kufanya kazi na wananchi wa Temeke ili kuliletea taifa letu maendeleo. Kwa hiyo nikaona ni heri nikafanya ziara katika makampuni, viwanda na maeneo yote yanayojishughulisha na shughuli za kiuchumi katika eneo letu la Temeke ili mbali ya kusikiliza habari nzuri za mafanikio, kuangalia pale ambapo kuna changamoto tunayoweza kusaidiana kuitatua katika ngazi ya serikali hapa wilayani. Ni jambo mahususi linalohusiana na shughuli za kampuni yenu ya HESU. Hii ni kampuni moja ya wateja wa bandari, kwa maana kwamba kama tungeamka siku moja tukakuta bandari ya Dar es Salaam imetoweka, na HESU itakuwa na sababu ama ya kuhama au kufunga biashara na kuanzisha shughuli zingine. Kuna aina nne za wateja wa bandari. Kuna wenye meli na mawakala wao wanahitaji bandari. Kuna mawakala wa mizigo pamoja na wanaoagiza mizigo. Mtu anayeagiza gari lake na kadhalika, lazima awe na watu wa clearing and forwarding. Grupu la tatu ni wasafirishaji. Mizigo yote ya bandari mwisho wa siku lazima isafirishwe. Pale bandarini inapita tu. Kundi la nne muhimu sana ni kundi la ICDs, Inland Container Depot, sehemu ambako makasha yanafikia kwa ajili ya kufanyiwa taratibu za ama kwenda na kwenda au kuingia kwenye meli na kusafiri kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo katika makundi hayo nikasema nitatembelea kila kundi ambalo kampuni zake zipo katika wilaya yetu ya Temeke. Aina hii ya kampuni za ICD katika wilaya yetu, afisa biashara ananiambia kwamba tunazo 15. Nimeanza kuitembelea hii kwa sababu anasema kuna msemo anasema charity starts at home, kwamba kama unafanya jambo basi unaanzia pale kwako au kwa jirani yako. Hii kampuni iko mita chache kutoka ofisi za mkuu wa wilaya. Nikasema hivi nikianza kwenda mbali Kurasini kule ndani wapi shimo la udongo, sijaanza hapa, pengine inaweza ikawa haipendezi sana. Nikasema tuanze na majirani zetu, alafu tutatembea na wengineo. Sasa moja ya kitu muhimu sana ambacho baada ya kuzungumza na bandari, nimekwenda bandarini mwezi huu mmoja, nimekwenda mara tatu. Mara ya kwanza nilikwenda na mkuu wa mkoa akiwa anafanya ziara. Mara ya pili ilikuwa wiki iliyopita, nilikwenda kumsindikiza waziri wa ujenzi na uchukuzi Mheshimiwa Mbarawa akiwa amempeleka waziri mkuu wa Burundi. Alikuwa amependa kuitembelea bandari ya Dar es Salaam kwa sababu wao ni moja ya wateja wakuu wa bandari yetu. Na wiki hii nilikwenda kumtembelea mkurugenzi wa bandari. Bandari ya Dar es Salaam kutokana na ukubwa wake na wingi wa mizigo inaongozwa na mkurugenzi. Bandari zingine zinaongozwa na mameneja. Kwa hiyo katika mabadiliko tunayotarajia kwenye bandari ya Dar es Salaam, je, hawa wawekezaji wangu walioko Temeke watapoteza au watapata? Wakipata, wananchi wa Temeke wamepata, serikali kwa maana ya halmashauri ya manispaa ya Temeke itapata fedha ambazo zitasaidia katika shughuli za maendeleo kama kujenga shule na vituo vya afya. Lakini ikitokea wameumia, maeneo yote hayo niliyoyataja nayo yataumia. Kwa hiyo nikaenda kufanya naye mazungumzo na akanihakikishia kwamba habari njema, habari nzuri iliyopo, akaniambia niwafikishie watu wote wa eneo hili la biashara ya ICDs kwamba wanakwenda kupata zaidi. Akasema ikibidi hata maradufu ya wanachopata sasa hivi, ama wataongezeka wenye biashara hiyo au wenye biashara hizo watapanua biashara zao zaidi. Kwa nini aliniambia hivyo? Tulijadiliana naye kuhusu ukubwa na nguvu za bandari ya Dar es Salaam, sio kwa Tanzania tu, lakini kwa nchi hizi za Afrika. Na kwa sababu waandishi mnafikisha habari kwa Watanzania na mjadala wa bandari umekuwa mkubwa, nikaona ni heri niwaambie vitu ambavyo ni vya msingi kuhusu bandari yetu. Kwanza kabisa, ina historia ya kipekee katika bara letu la Afrika. Mtakumbuka miaka ya 70, kuanzia 60 mpaka tunafika miaka ya 90 mwanzoni, tulikuwa na harakati za ukombozi katika nchi za kusini mwa Afrika. Bandari iliyokuwa ikitumika zaidi katika harakati hizo kuleta vifaa, misaada na silaha kwa wapiganaji ilikuwa bandari ya Dar es Salaam. Kamati ya ukombozi ya bara la Afrika ilikuwa na makao makuu Dar es Salaam. Hakuna chama cha wapigania uhuru ambacho hakikuwa na makao Dar es Salaam. Nadhani kwa mliokuwepo katika eneo hili, mimi nimekaa eneo hili, nimewahi kukaa Keko, nilikuwa na ndugu yangu nakwenda kumtembelea nikiwa mdogo miaka ya 70, hata shule sijaanza. Pale Keko, moja ya mkazi wa yale magorofa ya Keko pale hapo nyuma hapo ndiye sasa hivi rais wa Uganda Yoweri Museveni. Miaka ya 70, mtoto wake yule mnayemuona kwenye Twitter, mwanajeshi anapiga piga mikwala, alizaliwa hapa Keko. Kurasini hapa wamekaa viongozi wa ukombozi wa chama cha Angola cha MPLA. Rais Neto wa kwanza wa Angola, gari alilokuwa analitumia Dar es Salaam lipo kwenye makumbusho katika mji mkuu wa Angola, Luanda, akiwa anakaa Kurasini. Kile chuo cha diplomasia kile ndio kilikuwa chuo cha kufundisha makada wa chama cha Frelimo. Kwa wilaya ya Temeke, pamoja na kuwa sehemu ya Dar es Salaam iliyokuwa makao makuu ya ukombozi, lakini na yenyewe imebaki na historia hiyo mpaka leo. Na bandari ya Dar es Salaam tunasema kwamba Temeke ndio mwenyeji wa bandari. 90% ya bandari ipo wilaya ya Temeke. Kule upande ule wa wilaya ya Ilala kuna bandari za maboti ya kwenda Zanzibar na eneo la majahazi na lile jengo jipya la makao makuu ya bandari. Kila kilichobakia kipo upande wa Temeke. Siku za usoni kuna uendelezaji wa bandari utatengeneza kipande kingine kwenye wilaya ya Kigamboni. Kwa hiyo wilaya tatu zitakuwa zimebeba bandari ya Dar es Salaam, lakini sehemu kubwa kama nitakavyoelezea iko katika wilaya hii. Sasa hii bandari pamoja na kuwa ni moja ya kati ya bandari tulizonazo, ukijumlisha na bandari ya Zanzibar, tuna bandari kubwa za baharini 4, lakini ndiyo bandari inayoshughulikia 90% ya mizigo yote ya Tanzania. Kwa hiyo si bandari ya hivi hivi tu, ndiyo bandari kubwa. Na hata malengo serikali inapoyaweka ya mizigo ya kupita, bandari hii inapewa kiwango kikubwa sana. Mwaka wa fedha uliokwisha juzi, serikali iliambia mamlaka ya bandari ya usimamizi wa bandari TPA kwamba lengo litakuwa tani milioni 21 ya mizigo. Bandari ya Dar es Salaam katika hizo ikapewa milioni 19.6. Kufika mwisho wa mwaka, bandari ya Dar es Salaam peke yake ilifikisha tani milioni 21,271,000. Yaani ilipita lengo la mamlaka nzima iliyokuwa imepewa na serikali. Na ilifikaje hiyo tani? Zimetoka katika nchi zinazotuzunguka. Nchi yetu inazungukwa na nchi 8. Ni bahati ya pekee Mungu ametupa nchi imezungukwa na nchi 8. Nchi nyingine pekee ya Afrika iliyozungukwa na nchi 8 ni Zambia. Lakini Zambia haina bandari. Nchi nyingine iliyozungukwa na nchi nyingi zaidi, moja tu imepita Tanzania, ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Imezungukwa na nchi 9.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wenye Wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.